Niko fiti kabisa, pengine wewe?
Show unasemaje? Unaipata pata show imekuwaje?
Ah, show imekuwa yani imekuwa moto juu ya pasi kule.
Umesema imekuwa moto pasi au sio?
Imekuwa pasi kabisa.
Kabisa mwanangu, show ndio hivyo.
Ehe.
Mi labda nataka kuwataarifu wasikilizaji wetu, mashabiki wetu kwamba
Ehe. Unanikabidhi mikoba sasa hivi.
na kukabidhi mikoba yote kwa mikono miwili. Nitakuwa nasafiri kidogo kwa ajili ya mapumziko kidogo kwa maji.
Ehe. Ehe.
Tunajua tena mambo ya hapa na pale kwa ajili ya mambo ya kifamilia, issue za kifamilia hapa na pale, inabidi niende nitulize kwanza, nikae na familia kidogo nione inakuwaje.
Ya hapa na pale. Ehe. Ehe. Pengine harusi, ngoja kwanza, harusi nini?
Da, mwanangu harusi.
Eh.
Hapo kwa harusi bado.
Bado.
Harusi tuongea siku nyingine.
Tutaongea siku nyingine. Mbona tusije tusikiongea leo hii?
Ni mambo kawaida. Issue kubwa ni kwenda kukutana na mashabiki wetu wa Radio Jamii.
Mhm. Ehe.
Wengi wanataka kutuona, wanataka wajue nini Jamii Radio imetuandalia nini kwa sababu yao.
Ehe.
Lazima tuende tujue tunafanyaje.
Je, utakuwa mnaanzia hii convoy, yani itakuwa inaelekea mahali wapi?
Kitu cha kwanza,
Ehe.
road show ya kwanza tunaenda kuipiga pale Entebbe Posta.
Mhm. Ehe. Posta.
Nitakuwa nakutana na wanangu kibao hivi, nitakuwa nawapa shout out ndani ya Jamii Radio, nitakuwa na stream live, nitakuwa nawapata kila kitu kitakuwa hapajaribika neno, kila kitu kitakuwa sawa na mtakuwa mnakipata kwa njia iliyo bora zaidi.
Ehe. Ehe. Kitakuwa live. Ehe.
Mashabiki wetu wazidi kutegea.
Ehe.
Mimi naenda mapumziko mafupi, lakini kama naenda mapumziko ni zaidi ni kama kazi tu bado.
Ni kama kazi bado.
Yeah.
Ehe.
Na
Unajua kwa yule msikilizaji wetu ama mpenzi mtazamaji anayetutazama moja kwa moja, atakuwa akifuatilia moja kwa moja kupitia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, YouTube.
ndio. Ndio.
Unajua hiki ndicho kituo bora Turkana County, na si Turkana tu pekee bali ni wapi?
Ndio. Pembe zote za dunia utatupata popote ulipo, all platform zote si tuko pale.
Maana kila kitu popote ulipo zote. Ehe.
YouTube, Facebook, Instagram na Twitter.
Facebook, Jamii Radio, Jamii Radio 91.0 FM, People's Choice Voice.
People's Voice,
Na hapo ndiko nyumbani kabisa.
Unapata kila kitu unachokitaka, unachokihitaji kwa muda, kwa wakati, kila kitu pale.
Kila kitu kabisa. Ehe. Ehe.
Kipindi bora, Jamii Radio 91.0.
Ehe. Na nimeona pia Alimami naye alikuwa naye anarejea rejea tena baada ya kutoka likizo tena.
Alimami baada ya likizo anarejea.
Atakuwa anarejea kesho tena.
Akirejea mimi naondoka.
Ya akirejea wewe unaondoka.
Niende nienjoy kwanza.
Aya, Shalix naye pia alikuwa likizo akarejea pia.
Anarejea. Itakuwa moto sana, itakuwa fire.
DJ Joe pia amekuwa pale.
DJ Joe atakuwepo.
Naye akaenda akarejea.
Da mwanangu, itakuwa fresh sana, itakuwa moto.
Ah, hii lazima iwe moto.
Wazidi kuenjoy, au sio?
Wazidi kuenjoy.
Diamond Jukes.
Ehe.
Ngoma ndilo linakwenda juu kwa juu. Juma Nature.
Ndiposa langu la kwangu Silas Rubani kama kawa.
Papa hapa ndipo nyumbani, nyumbani pa watu wote.
Nyumbani kwa watu wote.
Enjoy.
Enjoy baba. Mwanangu nikwambie kitu.
Yes mwanangu, niambie.
Nikwambie kitu.
Ndio mwanangu.
Choma na ngoma.
Yes.
Utakuwa ama hautakuwa?
Choma na ngoma lazima nikue.
Iko Nakuru kule.
Iko Nakuru.
Eh. Na niliona ni kama umeshapata tiketi.
Ili likizo lama naenda tiketi niko nayo.
Ehe. Na kwa mashabiki wako wawili hivi watatu?
Naenda kushughulika. Mashabiki wangu wapo wengi kibao, lazima naenda na wao kule.
Nasikia usha Ehe.
Kuna mwanangu anaitwa Jackton Otidi.
Chuck Don.
Jackton anaitwa Otidi, ako pale Endebess.
Ehe. Ehe. Otidi. Ehe.
Mwanangu sana.
Ehe.
Nitakuwa na ungana naye kuingia Choma na Ngoma tarehe 26.
Mnachomoka naye tarehe 26 Agosti.
Msikose, mzidi kutegea.
Ehe.
Choma na Ngoma itakuwa moto. Radio Maisha pamoja na Radio Jamii papa hapa tutakuwa nasababisha kule.
Ehe.
Alafu pia usikose Steven Ambiula, tutakuwa pamoja, Edwin Pedes, Simon Juma, Oscar, hao ni wanangu kibao.
Sababisha. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Philemon Iberi bila kumsahau mwanangu wa dhati sana, tumeshibana.
Naam.
Huyo ni mwanangu wa karibu sana, tumeshibana tangia utotoni.
Mhm.
Tutakuwa na yeye kule tukisababisha. Kibro Douglas, wanapenda kumuita dogo huko nyumbani.
Ehe.
Kijana anasumbua sana.
Pia anasumbua sana.
Anasumbua, niko na mabro, shout out kwa mabro zangu.
Ehe. Ehe.
Nakuja bro, tutakuwa nafanya mengi.
Ehe.
Dennis, Mato, Samson na Manuela, Emmanuel, Manuela na babangu mzazi nisimsahau kwanza.
Kabla hujamaliza. Ehe. Baba yako mzazi msahau.
Baba mzazi muhimu sana. Baba mzazi Benson Wafula Juma Jembe, wenyewe wanamuita Masumbuko.
Ni muhimu sana huyo. Ehe. Masumbuko.
Yeah.
Maana alisumbuka akakuleta duniani baba.
Alisumbua. Kwa sijakupa siri.
Ehe.
Yule mzee alikuwa hatari sana kwenye soka, ndio maana wakampa hiyo jina Masumbuko.
Ehe. Jembe. Ehe.
Jumbo Juma Hilda ambaye alikuwa anaheshimiwa sana, aliwahi chezea hii prison, Lodwar Prison amechezea, amecheza Kapenguria, amechezea Cherangani.
Alikuwa midfielder. Kiungo cha kati. Ehe. Lodwar Prison. Ehe. Ehe.
Ni mzee ambaye amefanya mambo makubwa, namshukuru sana sababu Ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Cherengani. Ehe. Pengine tuko kabisa, pengine tuko fupi fupi tu, wale mashabiki ambao uko naenda kuwapatana nao kule, mashabiki wale wa mpira moja kwa moja tu.
Amenifunza vitu vingi. Yeah. Ndio.
Kuna lipi ambalo unaweza kuwapelekea? Mimi nitakupa moja tu ambalo utawapelekea, utawaambia tulikuwa na Silas Rubani pale na amewasalimu sana pakubwa zaidi.
Ndio. Yeah.
Kikubwa tu pia naye atakuwa akija pindi tu utakaporejea moja kwa moja, nami nitafunganya virago vya kwangu pia nitakuwa, lakini show yangu ya kwanza kabisa mimi nitakuwa kaunti ya Turkana pale, nitakuwa Lokichar.
Ndio. Yeah. Kwa ajili ya kwenda kukutana nao. Ndio. Lokichar, yes.
Tutakuweza baada ya kutoka pale tutakuwa tukirejea Kapenguria. Alafu kuanzia hapa unajua nitarudi tena.
Ndio. Ndio.
Safari ya pili mtakuwa Jumanecha, Almami John na DJ Joe, mtakuwa mnasababisha Kapsabet pale.
Yes. Yeah. Yes, tutakuwa pale Kapsabet, watu wetu wa Kapsabet, zidi kutegea, usibonyeze kidude, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya YouTube, ukasubscribe, achia comment yako, itakuwa fresh sana, tutakuwa pale Kapsabet, tutakuwa tunasababisha.
Kapsabet.
DJ Joe, Jumanecha, Alimami.
Alafu usisahau kuwa mdhamini wetu mkubwa pia ambaye amezidi kujitolea sana na kutupa support ya yote, yani kama kawa.
Ndio. Yeah. Ndio.
National Bank.
Yes, kwa niaba ya National Bank nasema salute sana kwa kutupa support kubwa.
Tunawashukuru sana kabisa.
Asanteni sana kwa sababu mmetufanya tumeonekana, tumejulikana na jamii na tunazidi kuhamasisha jamii na kuwapa elimu iliyo bora zaidi. Na wanazidi kuenjoy kwa muziki mzuri hapa hapa ndani.
Na kama huna account cha kufanya rahisi sana.
Ingia tu pale kwenye Play Store yako, tafuta app ya National Bank, download.
National Bank.
To login is very simple. Login hapo, ingia, fungua account yako, is very good and eligible. Ama wanasemaje kwa lugha
Ni vile vile tu haujakosea bado.
ya iko simple sana. Ingia hapo kuweza kufanya mambo,
Iko simple sana. Iwe ni Kenya.
pata pesa yako mkononi, hakuna kuhangaika nini na nini, kila kitu unafanya tu hapo kwenye simu.
Alafu unajua uzuri wa banki hiyo ni kuwa banki hiyo utakapofika tu hivi hautapanga laini, bali unahudumiwa tu kwa wakati huo huo.
Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Unaona?
Yeah.
Alafu pia hakuna ile ya kusema ati oh, pesa imekuja imeingia, sijui kuna ile delay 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 sijui namna gani.
Hamna delay, network iko full.
Hakuna network iko full.
Network iko full mzuka, kila kitu kiko sawa, kimesetiwa safi safi.
Alafu kile unapatiwa pia lazima ufurahie tena.
Yeah. Unafurahia ile mapokezi, ndio vile unapokewa, unahudumiwa.
Ile mapokezi, jinsi unavyoongelewa pia moja kwa moja, vile unavyohudumiwa pia.
Ndio.
Alafu zaidi ya yote pia ni watu ambao wanapeana mikopo kwa riba ya chini sana.
Yeah. Yeah.
Alafu pia kama umewekeza pia pale, ama tutasema vipi? Wewe mnasema hiyo pesa za kuweka mnazisema vipi?
Kuwekeza saving.
Saving. Unajua siku zote unapoamka unaendelea kuzeeka.
Yeah, lazima unapoendelea kuzeeka inatakana ukuwa na life saving assurance, inatakana ukuwe na una save.
Lazima ukuwe na life saving pia.
Mwisho wa siku unajua miaka inaenda, familia, mwisho wa siku watoto wako watakuwa wanakuhitaji, baba alifanya nini, amesave nini kwa sababu yetu.
Kabisa.
Ukiingia National Bank, everything is just simple, just do it and utaenjoy mwenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Ukiwa Kitale, nenda pale National Bank, tafuta pale moja kwa moja, fungua akaunti yako.
Yeah.
Akaunti kufungua pale ni banki ambayo itakushughulikia kwa namna ya kila kitu chote kitakuwa sawa kabisa.
Ndio.
Yaani kila kitu tutasema kwamba yani ni banki ambayo ina umaarufu zaidi mkubwa sana. Na kama uko Turkana hapa, nenda iko Equity Street pale, fika pale ndani utapata jamaa mwingine yuko pale, mhudumia wateja yuko pale pia, na anayeweza kuelekeza namna ya kufungua hizi account, namna ya kufanya. Pata jamaa mzito ako pale, Philip. Huyo ukipata pale Philip, basi ataweza kuelekeza, ataweza kufanyia yote kwa namna inayofaa. Na tunawapenda sana.
Yeah. Tunawapenda sana sisi mashabiki wetu, sababu bila nyinyi si hatuwezi.
Pakubwa sana.
Mmetupa support kubwa sana hapa hapa Jamii Radio.
Kabisa.
Ukiona tunaendelea kuongeza umaarufu, unaendelea kuongezeka, Jamii Radio inazidi kujulikana, ni kwa sababu yenu nyinyi wote.
Ni sababu yenu tunawajivunia sana.
Labda niwape salute sana,
Na tunawapongeza sana.
msibonyeze kidude, tuendelee kuenjoy.
Hapa ndipo.
Kama mapenzi ugonjwa wa macho ni kabisa kekeza, nakata uoni ndo kikulacho mikoyo kadimeza.
Pengine mwanangu, cha kufanya ni rahisi sana.
Ndio.
Cha kufanya rahisi, sijui kama unanipata ama lazima uvalie headset. Sasa cha kufanya ni rahisi.
Nakupata vizuri. Hehe.
Cha kufanya ni rahisi sana mno.
Ndio, waambie.
Utakapofika kule maeneo ya kuchapa ile road show kule, cha kufanya ni rahisi sana.
Ndio mwanangu. Ehe.
Utakuwa ukitupa mashabiki baada ya mashabiki, tukiweza kubonga nao moja kwa moja.
Lazima watakuwa live kwenye studio, watakuwa yeah.
Kwenye studio pia watakuwa live, na pia kule maeneo tutakuwa live sababu tuko na satellite yetu sisi wenyewe tulishajiundia iko.
Ndio.
Haihitaji pesa ama haihitaji
Haihitaji, sisi wenyewe tumejipanga kwa ajili ya mashabiki wetu, kuwafurahisha na kuwapa kila kitu mnachokihitaji kwa muda na kwa wakati unaofaa.
tushajipanga Na pia tunashukuru sana hawa National Bank kwa kuweza kutoa misaada kwa wanafunzi waliopita vizuri na kuweza kusaidia community kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Mimi nasema tu bye bye, uwe na safari njema. Wacha Mwenyezi Mungu akulinde, akuwezeshe. Najua mimi ndio nitakuwa nikishikilia kipindi cha kwako, msikilizaji wa kwetu, mimi ndio nitakuwa ndani ya Bongo East African Show.
Usibanduke.
Bab kubwa.
Hapa ndipo nyumbani pa watu wote.
Tena zaidi.
Silas Rubana, mwachie mikoba yote kwa mikono miwili. Najua mtaenjoy sana pamoja.
Shukrani sana mwanangu. Sana kabisa. Najua itakuwa kubwa sana. Wacha wewe tembea.
Asante sana mwanangu.
Utakapofika na mashabiki wetu pale, waambie nishawasalimu sana. Endebess natamani kufika huko, sijafika sababu mimi ni mkazi wa kaunti ya Turkana pale.
One day, one time It's gonna be.
tutafika. Shukrani tena zaidi.